Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, remember to subscribe, remember to like, remember to share this video. So guys, kama kawaida tunataka tu mimi kuna watu wananishangaza kabla hata niendelee, kuna watu wananishangaza tena sana. Yaani mi nataka niulize hivi, tangu tu hii kitu ianze, wacha tu niseme tangu hii mission ya Senior Dave ianze huko ni Feb ama ni Januari, kwa wale ambao wanakumbuka, it's either Feb ama January. Yes, tangu tu hii mission ianze, hakuna kitu mmelearn, both positive and negative, hakuna kitu mmelearn. Na kama kuna kitu umelearn, umesaidia mwenzako na nini? Ni nini umemwambia aepuke nayo? Ama wakati kumepatikana shida umemwambia afanye nini, asuluhishe na njia gani? Guys, kuna watu wanapoteza wengine, kuna watu wajielewi, kuna watu wanaongea vibaya, na kuna comments kadhaa nimefuatilia na kuna wengine nimesikia wakisema kuna watu wako against Champe sana na Elvis watoke kwa Senior Dave. Hivi niwaulize kabla tuendelee, niwaulize tu swali kwa upole, sina ubaya na mtu. Tangu hii kitu ianze kule kwa Senior Dave, jiulizeni huyu Champe Dave alipatikana alimpata aje? Champe na Dave walipatana aje? Tuanzie hapo. Huyu Fred kupatana na Dave tena, kuna mahali Dave alisaidia nani Fred? Kuna mahali Dave amesaidia Champe. Tena kuna scandals, huyu nani Elvis alipatikana scandals mbaya sana, mpaka waleo hata Dave bado hajatafuta wazazi wa nani wa Elvis. Wakati wanasema wafukuze Elvis, Elvis anaenda wapi? He has no home, ana kwao, like inafaa asaidiwe tena na Dave mmoja, watafute wajue kwa kina Elvis tena ni wapi, wajue kama watamsaidia kupata wazazi wake. Champe, mnajua situation ya kina Champe kwao, hakuna mtu anajielewa kwao, azini wamerogwa. Kuna huyu mzee huyu babu ni anko yake ya Champe. Kuna mtu anasema fukuza Champe. Mmesikia anko ya Champe amesema aje? Hii uchawi yenye ako nayo si ya kununua, ni uchawi ya kuzaliwa nayo, ni kipawa. Sasa wakiachilia Champe, Champe akirudi kwa huyu anko, amuoni tena Champe atarudi kwa studio kusumbua Senior Dave. Sasa hizi nafaa mkuwe na mna think outside the box. Unasema kama ni Champe basi anko yake alizaliwa na hii kitu, then kuna uwezekano Champe anajua mpaka kwa anko kule nyumbani, wajue venye wataenda mpaka kule, wajue venye watavuruga hiyo madhabahu ya boma. Kama alizaliwa nayo, kumaanisha amelelewa kwa ile boma, so hiyo boma iko na madhabahu kubwa, inafaa waende kule wasambaratishe yale madhabahu, Champe aponi. La sivyo Champe akipatikana kwa mtego, the whole team tena Senior Dave team wanasuffer. Guys, nataka niwaambie hivi, the main reason ya Dave kufungua hii channel ni kwa sababu ya kusaidia. Angekuwa basi angefungua channel juu ya his own benefit, basi angekuwa anafanya mambo na house tour, mambo na kujivinjari, kwenda kule nje, maybe anasafiri na kampuni fulani, yani kujivinjari maisha yake na familia, vitu kama hiyo. But alifungua hii channel akijua kuna watu wanahitaji usaidizi mahali, kuna watu watashikwa mkono. Freddy alisaidiwa, testicles zingeenda. Huyo ni mtu alisaidiwa, testicles za Fred zingekuwa zilienda. Kando na hiyo, Freddy saizi angekuwa anaozea jela na ule chiriku wake walikuwa waform kanini ka kesi. Hiyo kesi ikishika, Fred afungwe juu ya kurape mtoto. Hiyo ni ukora, ilikuwa imepangwa. Dave akarescue Fred. Champe akakuwa rescued, alikuwa atolewe kafara. Walipatana Saturday, ilikuwa Friday, Sunday atolewe kafara. Kama si kupelekwa kwa maombi, mliona mpaka alikuwa anakula matakataka chini ya kitanda. Kama si kufanyiwa maombi akuwe sawa. Elvis akakuwa rescued kwa mama yake mwenye alikuwa anamtumia kama sex toy. So guys, kuna huyu Bravo. Bravo amesumbua sana na amehatarisha maisha ya watu, ameua wengi, ameharibu mingi. Mtu mmoja amemsave ni nani? Channel ya Senior Dave. So guys, mkisema hawa watu wote wafanyiwe, waachiliwe, Bravo aachiliwe, sijui Bravo auawe. Sasa maana ya kufungua channel ilikuwa nini? Ilikuwa kwa ajili ya kusaidia. Leo hii malaika mbinguni wanashangilia kwa sababu ya kufanya nini? Kuokoa Bravo. Bravo ameokoka kwa ajili ya Senior Dave. Atakaa chini wakati mwingine akuwe na testimony, aseme nilikuwa nafanya mambo mabaya. Wakati huo atakuwa anajielewa, atakuwa analia, anaitisha msamaha kwa Mungu. Kama angekuwa fulani basi singeokoka, ningekuwa nimeua watu wengi. Sasa wakati mnasema sijui mission fulani atoke, fulani atoke, like amefanya so, in short mnasema afunge channel.
Kuna watu amuelewi, it's like kuna watu waelewi kabisa. Hakuna mtu yoyote ule ambaye ako kwa Senior Dave ataondoka kwa hii kikundi mpaka tu kieleweke, watu wengine wasaidike. Haya, wakati wanasema wachane na Champe, wachane na Elvis, msisahau bado hatuja rescue Ibrahim. Charles bado hajapatikana. Sasa hawa watu wengine wana rescue aje? Kuna watu wamenitafuta tafuta WhatsApp, wamenitumia message, wananiuliza, "Doreen, tumeona Dave mahali fulani, juzi tuliona Dave mahali fulani." Oh, wengine wanasema tuliona Champe mahali fulani, kumbe hao watu walikuja wako Kenya. Fikirieni, think outside the box. Ni jana ama ni juzi mliona Dave akichangisha wakisema wako Tanzania. Inaweza kuwa ni uwezekano basi walikuja wakafika Kenya, but hawataki kureveal kuwa wako Kenya. Hiyo ni maoni yangu, sijui venye nyinyi mtafikiria. Maybe walikuja wakafika Kenya wakaona waingie live juu wanataka 500,000 ya senior, ya nani, ya Bravo atolewe dhabihu na zijatosha. Maybe waliona watumie hiyo njia ya kusema wako, yes, maybe walitumia hiyo njia ya kusema wako hawako Kenya, unaona, wako Kenya ama wako Kenya ndio wapate hiyo pesa ya dhabihu itoshe. Hiyo nafikiria tu venye tu mimi nafikiria, labda maybe wako Kenya hawakutaka kureveal magaidi wajue, but for now juzi hata walichanga, for now that's why inaweza sema hivyo juu juzi walichanga, kumaanisha hata washafanya nini, washafika Kenya. Walikuwa live wakichanga wakisema hiyo ni transport, so kumaanisha washafika Kenya. Wale mnaongea labda hata Mavingumu ashashikwa. Hizi video za Mavingumu hata si za leo na si za jana. Dave hana content sahi ya kupost, ana juu ya hizi shughuli mingi, mara Fred yako hospitalized, mara nani Elvi, nani Bravo, hao watu wote wanahitaji usaidizi. So guys, mkiwatch hii kitu learn, jiulize kunaenda aje, unafikiria nini? Nani amesaidika? Hao watu wote, kama kuna watu watatoa ushuhuda, tukianza na Fred mpaka Champe, Elvis, Bravo, nani na wale wengine, kuna watu watatoa ushuhuda kwa sababu ya nani? Dave. So mwache kusema ati sijui fulani afukuzwe, fulani afukuzwe. These people wanatumika, innocent soul, hawajielewi, hawajui. Kwa wale ambao mnavuruga sana, wakati nani Fred alirogwa, mliona vitu zenye Fred alikuwa anafanya, mliona? Na tunge blame Fred, hatuku blame Fred, tuli blame that spirit yenye ilikuwa ndani yake. So these people wanatumika wote, si wabaya. Elvis anaweza omba, Champe anaweza omba, but kwa kina Champe, kama mtapanga safari kwenda kwa kina Champe, mnaongelea story ya kufukuzwa sijui aende wapi, basi watapoteza Champe tena. Na nia ya Senior Dave ni akisave mtu asirudi kule, yani amchange, achange his life for good. Kuna huyu kijana ya kina Chorea, hii kipindi ikianza tu kule nyuma, huyu ndugu yake Chorea, si mliona alifunguliwa biashara na Dave, biashara ikashika, na alikuwa gaidi. Huyo ni mtu alibadilika, akabadilika maisha, akaachana na ugaidi, akafunguliwa biashara kidogo. Sometimes shika mtu mkono, hata wewe mshike mkono, mwambie toka kwa nje kuja huku. Si eti watu wanakunywa pombe hata wewe unaingia huko, wakienda kwa usherati pia wewe uko huko. Save mtu. So let me hope kwa wale ambao mnasema wafukuze fulani, fukuza fulani, let me hope at least mmeanza kufikiria na mission inaendelea kama kawaida. Hao watu wako Kenya na ni kuchoka, wamechoka kufika, maybe walishafika. So next mission mlisikia ni kutafuta kwa kina Bravo. Wakienda kutafuta kwa kina Bravo ni hivyo, Bravo apate usaidizi, then dhabihu kama imefika ama haijafika wataongezea, familia itaongezea. But guys, just be positive. Then kuna mtu ananiuliza, "Doreen, mbona huwezi changa?" Mimi nilisema kwa hii channel sitawahi changisha pesa unless tu niwaambie endeni msupport. Mtu inafaa change pesa kwa hiyo channel ni Dave, Malaika ama bibi ya Dave. Watu wengine no. Ama kama ni wale marafiki zake content creators wakubwa wale wanamwaminia, cause si niliwaambia kuna watu walichangishanga pesa kwa jina ya Senior Dave na wako haituma, waliharibu. Sasa unaona hata huwezi amini, hata kuna mwingine atanitumia pesa asema, "Ai, mimi siwezi amini Doreen na hiyo 50 bob maybe atakula," unaona. So ku avoid some conflicts nini nini, wacha wale huo wanachanga wachange. Sisi kazi yetu ni kusema just go and support, si ndio? Yes, mkuwe na siku njema, be blessed. Thank you so much.